E bwana, asubuhi mimi niko zangu makumbusho napitia kile ambacho mmekitazama, mmemtazama hapa Prince Mpumelelo Dube. Muuaji anayetabasamu, kwa nini afungi ndani ya Young Africans? Yapo maoni mengi ambayo yametolewa kuhusiana na Dube, lakini nipo hapa na washikaji zangu tunazungumza kile ambacho nyinyi mmekitazama. Bwana mzee wangu, kwanza habari za asubuhi.
Salama bwana, niko vizuri.
Uko vizuri? Bwana Dube kwa nini afungi?
Dube sio kwa nini afungi, ni moja ya changamoto ya mchezo. Dube bado ni mchezaji mzuri na Dube atafunga, na msimu huu atamaliza Dube akiwa na goli 10 ndani ya Yanga Afrika. Dube atafunga. Hizi ni changamoto tu za kimchezo. Kila mpira una mambo mengi. Leo tunamuona Dube afungi, kesho Dube huyo huyo yule unaomtegemea anafunga ndio atakuja kuwa hafungi, yule asiyofunga ndio anakwenda kufunga. Niliongea maneno haya kwa Joseph Gwede. Nilisema Joseph Gwede atafunga na ataondoka Yanga akiwa na goli 7 au 8. Matokeo yake ameondoka pale Yanga akiwa na goli 6. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo Dube atafunga muda wote.
Dube muda wote, na ishara kwa kudura za Mwenyezi Mungu, Dube mechi ya kesho kutwa Dube ndio atakayeanza naye kufunga.
Sasa watu wanasema eti Dube Yanga mmemsajili kwa sababu tu alikuwa anawafunga Simba.
Kwani toka kipindi hicho Dube hajaja Simba ilikuwa ifungwi na Yanga?
Ilikuwa inafungwa.
Sasa kama ilikuwa inafungwa, mfungaji alikuwa Dube.
Sio Dube.
Sasa hayo ni maneno ambayo tunayaongea mimi na wewe. Simba na Yanga hawakosi propaganda na waombeani mazuri. Ndio wanasema adui yako mwembee njaa.
Ndio hivi sasa.
Ndio hivyo. Sasa yule anaombewa njaa kwa sababu Dube ni mfungaji. Umenielewa vizuri? Dube ni mfungaji. Na kama mfungaji mimi ninaamini atafunga tu na atamaliza akiwa na goli 10. Niamini maneno yangu ninayokuambia. Utakuja kuniambia kesho kutwa huko.
Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo safi.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Bwana unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa William Joseph William aka Konde Boy au maarufu Ndaka Ndakalavu.
Bwana sawa, Dube afungi.
Unajua Dube sio forward. Unaona yule ni mkimbiaji. Unaona? Na mimi nakwambia msimu 2025 Dube afungi goli, labda afunge Ramadhani au mlango. Ila kutegemea Dube atapata goli, hawezi kupata goli kwa sababu unajua Dube amekuja Azam, yule alikuwa anayotea tu Simba. Alienda kwa mabibi zake akampa maelizi. Elizi mwisho wa siku bibi yake kafariki, Elizi haifanyi kazi. Unaona? Kwa hiyo kutegemea Dube atafunga goli, hawezi kufunga goli, labda aende kwao akafunge mlango ama asubiri msimu wa Ramadhani afunge Ramadhani. Kusema atapata goli, hawezi kupata goli.
Mshambuliaji mzuri yule Azam alikuwa anafunga sana kule.
Sio mshambuliaji mzuri. Azam alikuwa anafunga mpaka anamaliza msimu. Niambie msimu gani Dube amefikisha magoli 13 ama 12? Niambie. Yule sio mshambuliaji, alikuwa ni bahati tu, na katika timu ambazo alikuwa anaziotea kuzifunga Simba, na ndo kama nakwambia alikuwa anafunga kutokana na matunguli matunguli. Yale matunguli yameungua moto. Alikuja kwetu sisi Msimbazi Kagere. Kagere alikuwa anafunga anafunga, kuongea ukweli wakamotea na nilikoto ni juisi. Wakamtoa Elizi, Kagere mkuja kuonekana mwisho wa siku ameisha mali. Kwa hiyo naye Dube sasa hivi hakuna mali, nakwambia mpaka msimu unaisha hapati goli, labda akafunge mlango ama Ramadhani, ila kufunga goli afungi.
Sio mfumo unamkataa pale.
Hakuna cha mfumo, akifunga goli Dube njoo hapa, washabiki wa Yanga waje hapa, mimi wanikate mkono wa kushoto. Akifunga goli mpaka msimu unaisha.
Dube huyu.
Dube huyu huyu nakwambia.
Kwenye maana ashafunga lakini kwenye ligi ndo hajafunga.
Na hawezi kufunga kwenye ligi mpaka ligi litaisha. Forward ambao naamini wa maana amecheza mechi ngapi? 7. Mpaka sasa hivi ana mechi 7. Je, amefunga goli?
Hana.
Hana. Ila sisi wa kwetu Ateba mechi za mwanzo hajaanza mpaka sasa hivi ana goli. Unaona? Kwa hiyo huwezi kufananisha Dube sio mchezaji na wala Dube sio forward. Nakwambia msimu ujao yule akaya Tabongo hapa anahama anarudi tu kwake.
Bwana sana nikushukuru sana ndugu yangu.
Sawa, kazi njema.
Dube afungi Yanga.
Ehe.
Shida nini?
Dube afunge, ina maana mfumo unamkataa. Sio kama alivyokuwa kwa Azam kule.
Huku anayemtengeneza nafasi hamna.
Hamna.
Sasa mtu anazizikia na Pacome ana Chama, hufungi.
Sio swala, yani swala na wewe upambane, usitegemee mtu akuletee tu. Yani na wewe upambane. Sasa kama upambane, nani atakuwa kutengenezea nafasi? Azizi mwenyewe unamwona ana drop sasa hivi, amalize dakika 90.
Anaye atakuletea atakutengenezea wewe ule kwa ulaini. Inabidi apambane.
Sio kama ameshindwa.
Apambane. Kushindwa mbele ya safari, lakini si ndo kaingia sasa hivi. Anashindwaje? Msimu ndo unaanza. Msimu hata nusu haujafika, anashindwaje? Yeye apambane.
Dube hafungi.
Ajipange. Yeye kutufunga sisi yeye kabisa sasa hivi hamna kitu.
Sasa hivi hata kuwafunga nyewe hawafungi.
Tufungi wewe. Tushamwekea pini tayari.
Bwana, akidube katoka kule ujue mfungaji mzuri, kaenda pale Yanga ana watu anapakome anaazizikia na Chama.
Ni sasa.
Hafungi vipi?
Yaani pale kuna namna. Pale kuna namna. Kuna namna pale. Kwa hiyo ndo hatafunga tena.
Namna yenyewe ndio ipi?
Namna hujui? Kule alikotoka kule kwanza tulimtaka sisi. Akatugomea. Umeona? Kwa hiyo tumeweka pini, yani pini ile hata kusema kabisa baharini haionekani pini yenyewe. Kwa hiyo afunge tena. Ubaya ubwela.
Ubwela ndio wenyewe.
Ndio wenyewe hii.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama, wakizungumzia namna ambavyo Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayetabasamu, kwa nini hajafunga mpaka hivi sasa kwenye michezo 7 ya ligi kuu soka Tanzania bara? Bwana, mimi kutokea makumbusho asubuhi, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, 92.1 Crown FM, hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.